Nini kinga, nini tiba ya maradhi nilonayo? Nini tiba, nini kinga?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi kashafa liawlihi al-asrari. La ilaha illa Allah huwa al-kabiru al-mutaali المختزع بلا مثال المنزه عن الأشقال الدائم الذي لم يزال منوعة بنعوت الجمال باطن بذاته في أذالته وظهر بصفاته في أبطاله واستعان بأسمائه في سرة وجمال فهو الأول في الآخرة والظاهر في سرمد جل عن الجواهر والأعرض وعن الأزمب الأبيض وعن تصرف بالأعرض لا تحول الجهات الأقطار. وصلاة وسلام على حبيب المصطفى محمد صلوات وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, tunawakaribisha katika ofisi yetu ambayo inapatikana Vikindu Magogo Matatu. Kwa wale ambao wanakaa katika nchi ya Tanzania, basi ofisi yetu inapatikana Vikindu Magogo Matatu. Unaweza kupanda gari kama unatokea mjini, tuseme labda unatokea Kariakoo, ukachukua gari la Kisemvule ukashuka Magogo Matatu Vikindu. Ukifika Magogo Matatu Vikindu, ukawakuta vijana wa bodaboda, ukawaambia nipelekeni kwa Sheikh Salum Damba, basi insha Allah biidhnillahi jalla waala unaweza ukanipata hapo. Kwa yale ambayo ninayoyaeleza na yale ambayo umeyasikia, ikiwa yamekugusa katika nafsi, basi insha Allah unaweza kunitafuta kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukafika Vikindu Magogo Matatu, nikaweza kukusaidia, nikaweza kukufanyia dua, nikaweza kukupa ushauri kwa mitihani ambayo tunaieleza katika vipindi vyetu biidhnillahi jalla waala. Na leo tutazungumza almar'atun mutazawijan wa jalbi alarzaqi lahu fil ihtilami au fil manami. Tunamueleza mwanamke ambaye atafanikiwa katika ndoa, atafanikiwa katika kizazi, atafanikiwa katika maisha, atafanikiwa katika njia za aina mbalimbali, akiwa mwanamke huyu atakuwa anaota ndoto hizi ambazo nitazielezea hapa. Kwa hiyo wanawake wote ambao wengi wameniuliza, shekhe, mimi huwa naota kadhaa, naota labda naolewa, naota mume wangu hivi, naota hivi, naota hivi. Kwa hiyo yale maswali mimi nimeyachukua, nimekuletea wewe almar'alatu saliha, mwanamke huyu bora. Au sikiliza vizuri, ewe mwanamke, iwe wa Kiislamu usiokuwa Muislamu, mwanamke wa aina yote, ni mdogo, mkubwa, uliyekuwa umeolewa, uliyekuwa hujaolewa, kama ndoto hizi utakuwa unaota katika usingizi wako, basi wewe ni mtu ambaye kama hujaolewa utaolewa na utapata mafanikio makubwa. Na hata yule mume ambaye atakuoa, iwe mume yule maskini, basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, stamnau lahu min almali, Mwenyezi Mungu atamjalia kidogo kidogo, anaweza akafanikiwa akaweza kupata mali, na walillahi alhamdu, baadaye mume yule akaweza kuwa ni tajiri au akaweza kuwa na hali nzuri ambayo hali ile imetokana na wewe, lakini kwa sababu wewe ni mtu wa Mwenyezi Mungu na unafanya dua, labda unafanya vitu vya nitavieleza vitu vyako, basi wallahi alazim wewe unakuwa ni mtu ambaye umeleta na baraka na umeingia na baraka. Lakini wanawake wengi hawajielewi.
Kwa sababu hii wanaota, lakini hawajapata mwalimu wa kuweza kuwatafsiria, hawajapata mwalimu wa kuweza kuambia kwamba ulichoota hichi kina maana kadhaa wa kadhaa. Sasa tumwangalie mwanamke huyu leo kupitia ndoto. Yani mwanamke huyu ukiona ndoto hizi na wewe ni mwanamke hujaolewa au umeolewa, basi walillahi alhamdu kwamba wewe jua ni mmoja katika watu ambao watafanikiwa katika maisha hata kizazi chako biidhnillahi jalla waala. Anaanza kusema Ibn al-Busi katika tafsiri yake Tafsirul Ahlam, tafsiri za ndoto, anasema huwa fil manami malun wa tula umrihi. Mwanamke huyu katika ndoto zake huwa mara nyingi sana yeye huwa anaota sana mali, wa tula umrihi, na umri wake wote ule, miaka yake 14, miaka yake 15, miaka yake mpaka 18, tula umrihi, katika maisha yake anapendelea sana ndani ya usiku anajiwa na ndoto za mali. Kwa mfano, labda anaona pesa, ameona dola, ameona anaokota pesa, ameona labda usingizini amepewa pesa. Huyu ni mwanamke ambaye anamzungumza. Wa ala jamaati fadliha bishahrin, na wakati mwingine anaweza kuona ndani ya usingizi wake nywele zake zimekuwa ndefu, yani nywele, ana nywele nzuri katika usingizi amejiona ana nywele ashari asliha, ana nywele kuliko zile nywele zake za asili. Yani anaweza kuzaliwa lakini akawa na nywele labda za asili za kawaida, lakini ndani ya usingizi anajiona ana nywele nzuri za Kiarabu, yani ana nywele nzuri, yani amejiona ndani ya ndoto amebadilika, amekuwa mzuri. Sikiliza vizuri, amebadilika, amekuwa mzuri. Fawasalaha bishari, yani zimewasili ndani ya ndoto zake, ndoto yake nywele, amejiona ana manywele mazuri, ana nywele nzuri, sawa. Wa in kana ala idarati kasratin tafarraqa wa akhtaraba bihi kana faqiran ijtama alayhi wa yastadallala lighairi. Lakini mwanamke huyu ukimwangalia katika hali ya kawaida, unashikamana ukoo wake au ukoo wake baina ya baba au mama, yani nakusudia upande wa mama yake na upande wa baba yake, yajtama lahu faqiran, wote ni mafakiri. Yani ukimuona baba yake ni maskini sana, hana uwezo mkubwa, na mama yake ni maskini sana, hana uwezo mkubwa, lakini anasema shekhe, yashrafu wa yaazullu alayhi albasitu ala yadhai lkhairi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa yashrafun, anampa cheo mwanamke huyu au binti huyu, anampa cheo ndani ya usingizi. Kuna vitu vikubwa ambavyo anavyoviona, yashrafu lahu, vinampa usharafu, vinampa usharifati, vinampa vitu vikubwa ambavyo vitu vile hata katika familia yake upande wa baba au upande wa mama hakuna mtu ambaye anamfikia binti huyu au mwanamke huyu. Tumeelewana vizuri? Yani fatajtama lahu ahlahu, ukoo wake wa baba au ukoo wake wa mama unakusanyika wote, wote ni maskini, lakini huyu Mwenyezi Mungu anampa vitu ambavyo vitu hivi kiasili mwanamke huyu au binti huyu anaona mambo makubwa ambayo wale wazazi wake kama anaamua kuwahadisia, basi walillahi alhamdu, binti huyu atakuwa ana vitu vikubwa kabisa. Anasema fa in lam yakun jumlatu silaha ghaniyan alayhi mali, kwa sababu huyu ni mwanamke ambaye atakayekuweza kuwa tajiri baadaye, ghaniyatal mal, atakuwa ana mali. Wa in kana faqiran fa dunatu alayhi, na ikiwa ni fakiri basi yale yanayopitia ni moja tu katika mapito, lakini mapito yale baadaye atakwenda kukaa sawa. Unajua mwanamke huyu anapitia vitu vingi, anapitia kunyanyaswa, anapitia ugumu wa ndoa, waume wanakuja lakini hawamuoi, anapitia majanga makubwa makubwa, lakini ndani ya usingizi anakuwa ana faruhun, anaipata furaha iliyokuwa bora, na furaha ile laiti kama akiamua kuielezea kwa watu wale wafasiri wa ndoto alimuabbir, basi wallahi lazim hata yule mfasiri wa ndoto anaweza akaamua kumuoa kwa sababu anajua. Na ndo mara nyingi wanawake hawa Wanaolewa na watu wakubwa wakubwa, mashekhe, mawalii, mamufti na watu wengine, kwa sababu tayari wanakuwa tayari katika bishara mbalimbali. Wale wataalamu au wale waabir au wale maulama wameziona bishara hizi kwamba ni bora. Sina maana kama mtu mwingine kama haoti hivi sio bora. Mimi namzungumzia huyu ashrafu zawaji salihin, huyu ni mke bora ambaye Mwenyezi Mungu huenda ukamuoa binti huyu akakufungulia milango iliyokuwa imefungika. Wa jaadu arrusihi saada, mara nyingi katika usingizi wake anapata msaada. Yani anaweza kulala hivi ndani ya ndoto, lakini labda wakaja watu wachawi kwa mfano, labda wakaja watu wabaya kwa mfano, au majini, lakini wale majini wakataka kumdhuru katika njia mbalimbali. Sasa zile njia za kumdhuru huyu binti, basi akapata msaada ndani ya ndoa, ndani ya ule usingizi wake akapata msaada, akaweza kuondokana na yale matatizo ambayo yamekuja katika ule usingizi ambao amelala. Kwa sababu unajua ndoto, mtu kalala hivi hawezi kupata msaada, lakini atakapokuwa yeye amelala ndani ya ndoto, mara nyingi anapata msaada wa aina mbalimbali, anasaidiwa katika usingizi. Kama kuna watu labda kuna vita vimetokea, anaweza akajiona yeye amepona, sawa. Labda kuna ajali ameota imetokea ndani ya ndoto, basi binti huyu au mwanamke huyu anaweza kuona yeye amepona katika ile ajali. Labda ameona labda familia yake labda imepata matatizo, lakini yeye akajiona matatizo yale hajayapata. Kwa hiyo shekhe ndo anazungumza hivyo, lakini akasema vile وجميعها صفار فإنها دون قصيدة عليه وشعور الأموال لمن ملكها. الله أكبر، لمن ملكها. Kuna hee hapa inafahamika, wataalamu wa lugha wanasema liman malakaha, kwamba mwanamke huyu mara nyingi ndoto zake anazoota zile pesa, zile dhahabu, zile mali anazoziona ndani ya ndoto, amwala liman malakaha, zile ni mali ambazo zimemilikiwa na watu. Kwa hiyo watu wale baadaye huyu binti akifanyiwa labda dua, labda akitengenezwa, akiombewa dua na mambo mbalimbali, basi liman malakaha, wale watu zile mali wataziachia, zitamfika yeye huyu binti, zitamfika yeye huyu mwanamke ambaye namzungumzia. Lakini kumbuka haya ndo katika ndoto au yanayoona katika ndoto. Kwa hiyo zitamfikia yeye huyu au hawalaha. Wa idha dalilu ala qada'i duyuni wadhahabi. Allahu akbar. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ndoto zake anamletea sharabatin, vinywaji vya aina mbalimbali. Anaweza kulala mwanamke huyu usiku akaota anakunywa vinywaji vizuri, anakunywa vinywaji vizuri ambavyo duniani havipo. Amelala mwenyewe anaona anakunywa vitu vizuri vizuri. Sawa, wal ibtalu dalilu ala qada'i din, akaona labda kuna mambo yake yamenyoka ndani ya usingizi, yani kuna vitu ambavyo katika maisha vimefungika, hana kazi, hajaolewa, wachumba wanamkimbia, sawa maisha yake ni dhiki, amesoma hajafanikiwa, labda aliolewa lakini ameachwa, hajaolewa tena, ndoa imekuwa mtihani kwake, vifungo vya ndoa. Lakini anasema waqada'i ad-duyuni wa dhahabi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya ndoto kumpa faraja huyu, ataoa, anakuwa analetewa dhahabu. Mara nyingi mwanamke huyu au mwanamke huyu atakuwa analetewa dhahabu, madhahabu yale katika usingizi, au anajiona amevaa madhahabu mazuri, au anaziona dhahabu nyingi, anaokota dhahabu anajiona. Maanake dhahabu ndio anavaa mwanamke, mwanamume hawezi kuvaa dhahabu, sawa Ndio maana ikaitwa wadhahabun, kwamba huyu anavaa dhahabu. Dhahabu maana yake anavaa mwanamke. Kwa hiyo dhahabu anaziona ndani ya ndoto. Kwa hiyo mwanamke ukiona unaletewa madhahabu, unaletewa vitu vizuri, maji mazuri unakunywa. Kwa hiyo ni moja katika mwanamke ambaye leo namzungumza, mwanamke wa mafanikio, na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala unaweza kupata mafanikio ya aina mbalimbali. Lakini vile vile wa dhahabi na dhahabi, wa itibai sunnatun, na mwanamke huyu atakuwa ni mfataji wa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu chunguza wanawake hawa, mara nyingi wanakuwa ni wale wanawake ambao wanapenda kujistiri, wale wanawake ambao wanapenda adhkari. Hawa ni wanawake ambao katika maisha yao swala haiwatoki. Hawa ni wanawake ambao wanapenda kutoa kheri, kutoa sadaka. Wana mali lakini mali zao hata kidogo anaweza kukitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au wanakwenda Maka, wanarudi, kama kuna sehemu kuna mayatima wanasaidia. Sawa, hawa attiba'u sunnati ni wanawake ambao wanapata sunna za Bwana Mtume na wanajifunika vizuri mwili wao, hawataki mwili wao uonekane kwa mwanamume mwingine, illa ala azwajihi au ma malakat aymanuhum, isipokuwa kwa waume zao na kwa waliowamiliki katika mikono yao. Nazungumzia wale ndugu zao wa karibu. Sawa, ni wanawake tibaa sunna, wanafata mwenendo wa sunna. Wasafarun Yadullu ala itiqadi al-umuri, lakini vile vile maisha yao wamejitolea katika maisha yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani ukimwangalia ni binti mdogo, ukimwangalia kwa umri ni binti mdogo, ana miaka 14, 15, 16. Labda kwa mfano yupo Ulaya, yuko Marekani, yupo katika nchi za mbali ambazo zimeendelea na zina utamaduni wa tofauti. Tuseme nchi zetu nyingine zina utamaduni wa tofauti na Uislamu, lakini yeye kwa ule Uislamu wake binti huyu au mwanamke huyu akasema hapana, mimi nimekuja huku Canada, nimekuja huku Marekani, nimekuja huku katika nchi mbalimbali, wana utamaduni wao wanaojua wao wenyewe. Mimi nitafata mila abina Ibrahim, nitafata mila za utamaduni wa babu yangu Nabii Ibrahim na Mtume Muhammadin salawatu wasalamu alayhi. Kwa hiyo yeye akawa anavaa mashungi katika nchi za watu, anavaa mabuibui, hapendi kujionesha, anafanya adhkari mpaka watu wanamshangaa yule binti au yule mwanamke, kwa sababu ameacha atibai sunna, amefuata sunna za Mwenyezi Mungu. Haya ndo mambo ambayo mazuri kwa mwanamke huyu nakwenda kuyaeleza. Lakini anasema wadalilu khairi, na hii ni moja katika dalili kwamba huyu ni mtu wa kheri, huyu ni mwanamke bora, huyu ni mwanamke ambaye ataolewa tu, huyu ni mwanamke ambaye atazaa watoto bora, huyu ni mwanamke ambaye atakuwa na kizazi kizuri, huyu ni mwanamke ambaye atapata mume aliyekuwa bora kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa anaota ndoto hizi. Anasema wajamaatu walighairi haulai kalfaqir walumiyu yadullu ala taaqadi lumuri. Na mwanamke huyu katika ndoto anaweza kuona sawa, familia yake imekusanyika au watu wake wamekusanyika, watu wake wote wa upande wa baba, upande wa mama anawaona, lakini watu wake wale mukhallas yasabakum muhalqu ala niqaa yaishu alkhuflati wadhahabi. Amewaita wale wa ndugu zake katika ndoto, ameona, anawaambia ndugu zangu upande wa baba, upande wa mama, nimewaita, nataka mchague katika dhahabu hizi, nataka mchague katika mali hizi, kila mtu achukue anachokitaka. Yani anaota usingizini kwamba yeye ndo anaamrisha, anatoa sadaka kwa watu wake wa nyumbani na watu wake wa karibu. Subhanallah, khaira zawaj, huyu ni mwanamke bora ambaye wewe ikiwa unaota ndoto hizi, wewe ni mwanamke bora na utaolewa katika familia bora na utafanikiwa katika mafanikio makubwa kabisa fi dunia wal akhirah. Maana duniani utakuwa una mafanikio, lakini na akhera vile vile utakuwa una mafanikio. Tunamzungumza, tunaendelea kumzungumza mwanamke huyu. Watula wa min al-asqari wa ala firashihi yasabbarahu abadan fahuwa asabatuhu shadidun wa kathratu alayhi inma kashfa al-umuri fa inna zawjiha yaghibu anha. Subhanallah. Anasema mwanamke huyu vile vile mara nyingi anapokuja mume kutaka kumposa au kutaka kumuoa, basi walillahi alhamdu hawezi kukubali moja kwa moja mpaka aswali atibau lahu dhawaji ala ghairi sababi yaghibu anha. Lazima amwambie Mwenyezi Mungu himdi, amwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, amekuja mtu fulani kutaka kunioa mimi, nioneshe Mwenyezi Mungu yote unayonionyesha katika ndoto makubwa ya kheri, nioneshe Mwenyezi Mungu taghibu anha, kuna siri gani au kuna uwezo gani kwa huyu mume? Ikiwa kuna kheri basi Mwenyezi Mungu nionyeshe, ikiwa kuna shari basi vile vile Mwenyezi Mungu nionyeshe. Anasema shekhe, fadhaujiha inna imra'atan annaha kashfi sha'riha wa zawaji ala yathabba lahu fi tarqi makhshufatin anil humumati wa qabbal laha inda Allahi tabaraka wa taala. Anasema mwanamke huyu anapotaka jambo lake lolote, kwa mfano kama hili la ndoa, akifanya hii dua ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kumuomba, basi anasema shekhe, Mwenyezi Mungu hufungua lile pazia la ijaba, pazia la kujibiwa, na akaoneshwa yule mume aliyekuja ana kheri na yeye au hana kheri na yeye, kwa sababu huyu ni mtu wa Mwenyezi Mungu, huyu binti, huyu mwanamke ni binti wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamfungulia haraka pazia, anamwambia tizama binti fulani, tizama, angalia. Anamuonesha Mwenyezi Mungu yule mume ataonekana pale. Mume anaweza kaonekana familia yake, kama familia yake wachawi itaonekana hapo, kama yule mume ana shida itaonekana hapo. Na akiamka asubuhi, basi yule binti wallahi alazim atapata habari zote za yule mume au habari zote za yule bwana ambaye aliyemposa au anataka kumposa. Na wakati mwingine yule mume akishakujua matatizo yake, basi wallahi alazim yeye mwenyewe hukimbia, hata ndoa ataikataa. Au wale wazee ikiwa wanatabu upande wa mume, ikiwa wana matatizo ya kishirikina, mwanamke yule akiyaona, basi walilahi hamna, wale wakijua kwamba yule ameshaona, Basi utasikia posa ile imerudishwa. Posa hiyo basi huyo binti mume anaitwa mume, anaambiwa bwana we, sisi kama ni wazee wako familia usioe, sababu familia ile wachawi. Je, kusikia wewe hiyo? Familia ile ina watu wachawi, kwa hiyo sisi tunaona bora usende kuoa katika familia. Kumbe sio wachawi, isipokuwa yule binti au yule mama ana uwezo, Mwenyezi Mungu amempa uwezo mkubwa na ameona kutokana na ibada zake, na ni mtu kheri ambaye ndio maana nikasema utaolewa tu, itafika siku utaolewa na nasabu ambaye mtu Mwenyezi Mungu aliyekupa, na mtu yule lillahi alhamdu unaweza kuwa tajiri kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa innahu masruratun wa mahmudatun khususatan fi nisai fa innahunna yastamalna ghayrihinna bisababi dhinati au ash-sha'ri. Subhanallah. Anasema mwanamke huyu mambo ya zinaa yuko mbali na yeye, mambo ya zinaa yuko mbali na yeye. Mahamudatan, sawa eh? Mahamudatan khususatan fi nisai, anakuwa mpole binti huyu hasa kwa wanawake wenziwe. Binti huyu, mwanamke huyu anakuwa mpole hata kwa wanawake wenziwe, anakuwa ni mpole kabisa, anakuwa ni mtu halimun. Wallahi ladhimu, ukimuona hivi, ukikaa naye kuzungumza, ni mtu wa haya, anakusikiliza vizuri, ukimwambia mambo ya Mungu anapenda, hapendi wanaume wa ovyo, hapendi mambo ya zinaa. Mahmudatan ni mwanamke ambaye mahmudatan fa innahunna istamalna, wanawake wengi wanapenda kushirikiana naye bisababi hadhihi jami'ata sighari, kwa sababu ya ubora wake. Anasema imma alahu ru'ya, na mwanamke huyu kuna ndoto anaweza akaiota. Ndoto gani? Sawa, asabatu shadidatan wa kasratan lilhumumi ziyaratin fi himmatin lilmusafiruna wa fi lmasaqin wa fi wa kashfi dhawdatiha ala ta'abin. Mwanamke huyu katika ndoto anaweza kuwa anaona anatembelea maeneo ambayo yana shida. Ndani ya ndoto anaweza kuona anatembelea ziaratu almusafiruna, maeneo ambayo yana shida. Kwa mfano labda kuna nchi labda ina mafuriko, au kwa mfano kuna mtaa labda umepata matatizo, au kuna nyumba katika mtaa anaokaa labda ina mitihani. Usiku mwanamke huyu anaweza kuona anatembelea sehemu zile zenye shida, sehemu zile zenye matatizo, anajiona tu amekuwa tajiri, anajiona ndani ya ndoto anatembelea sehemu zile zenye shida, anaenda kutoa misaada ya aina mbalimbali, lakini kumbe ni maskini. Akiamka asubuhi, subhanallah, hana kitu, lakini anajiona katika mazingira hayo. Huyu ni mwanamke bora, huyu mwanamke mzuri, huyu ni mwanamke ambaye wallahi alhamdu anapaswa hata kuolewa. Kwa wale ndugu zangu ambao wanataka wake wa kuoa ndo hawa, wale wanaotaka kuongeza wake basi ndo hawa inshallah wa kuwaoa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema mahmudatan, tabia zake inakuwa ni mtu wa mtulivu kabisa, anapenda kushirikiana na wanawake wenzio, lakini katika ndoto anaweza kujiona anatoa msaada wa aina mbalimbali, anapita katika vituo vya mayatima, anapita katika vituo vya wasiojiweza, anapita katika maeneo mbalimbali kutoa msaada wa aina mbalimbali, wa qada'i na kawakidhia haja zao vile. Wa in lam yakun laha zawjun, na kama hajaolewa, labda anaota ndoto hizi lakini hajaolewa. Wa in lam yakun zawjun, ikiwa hajaolewa, la yatazawaju abada, ra'at sha'raha kasfan wa absara nasi dhalika alaiha, basi hatoweza kuolewa mpaka yatimie malengo yake, malengo yake yote katika maisha, katika elimu, kielimu, malengo yake ya kusoma, malengo yake yote mpaka yatimie. Mwanamke huyu mara nyingi sana malengo yake yanatimia kabla ya ndoa au kabla ya mambo mengine hajafika. Subhanallah, wallahi huyu mwanamke nikimuelezea mpaka nikamaliza leo naweza kupata subscribe katika channel yetu hata 2000, kwa sababu walilahi alhamdu nimetoa sifa 10 tu, bado sifa nyingine 25 ambazo hizi anaweza akaziona ndani ya ndoto na asubuhi zikamjia live. Kwa hiyo ili kutaka kujua haya lazima usubscribe channel yetu, lakini baada ya kuyaona haya katika usingizi ufanye nini ili lengo litimie, uwe mwanamke bora, ili uwe mwanamke mwenye bahati, ili uwe mwanamke mwenye mali, ili mwanamke uwe mcha Mungu, lazima unitafute kwa namba yangu ya 0714 65 71 73, 0714 65 71 73, au ufike ofisini kwangu hapa Vikindu Magogo Matatu niweze kukufanyia dua. Mwanamke huyu kuna dua anakuwa anafanyiwa. Dua ya kwanza inaitwa Tajul Arus, dua ya harusi ya bibi harusi. Dua ya pili inaitwa Ajalbi wal Arzaqi, Dua ya kumfungulia huyu mwanamke aweze kuzipata kweli hizo riziki ambazo anaziota katika usingizi wake. Dua ya tatu ni Hizbu Nasiru ala al-A'dai, ni Hizbu Nasiri, dua ya hizbu kinga ya kuondosha mabalaa. Dua ya nne anasema asailu wal mas'ulu, dua ya kuuliza na kujibiwa, kwa sababu huyu unamuuliza Mwenyezi Mungu basi haraka anajibu. Kwa hiyo atafika binti huyu au atafika mwanamke huyu, siku zao ni mbili. Nataja siku za kufika hapa kwa mwanamke huyu. Mwanamke huyu nimemwekea siku yake maalum, ukiota ndoto hizi fika. Lakini kwa yule aliyekuwa kwa Ulaya atakuja kwa WhatsApp, nitamfanyia kwa njia ya simu. Siku zake ni Jumanne na Alhamis. Siku ya Jumanne na Alhamis ndo anaweza kuja mwanamke huyu ofisini, ndo siku yake maalum. Utawakuta wanawake tele ambao wenye mnasaba kama wewe, wenye vitu kama wewe, na wanafanyiwa dua zao maalum. Lakini yule ambaye yuko Ulaya lakini anayo haya, basi inshallah yeye atanitafuta kwa namba yangu ya WhatsApp, nimfanyie visomo hivyo, nimweke sawa ili aweze kufanikiwa. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.